Haujawahi kujiuliza swali hili kwamba mbona mimi nina imani? Mbona nimeomba vitu havina na imani? Nataka leo nikusurprise kitu kimoja kwamba imani yoyote ulionayo kwa Mungu haitafanya kazi kama kuna mbadala wa hiyo imani. Yaani point yangu ni kwamba unaweza ukawa unamwamini Mungu, umeomba, namwamini Mungu na nimeomba kwa ujasiri kabisa. Nina imani katika Mungu kwamba hiki ninachokiamini atafanya. Mungu hatafanya hicho kitu kwanza mpaka achungulie, aangalie. Hauna njia yoyote ya kufanya hicho bila mimi kukusaidia, hauna. Akigundua unacho cha kufanya badala ya kukamilisha hilo jambo ambalo unamwamini, hafanyi kwanza. Najua hujanielewa, naomba nirudie hivi. Imani ya mtu haitafanya kazi kama kuna alternative, kama kuna njia mbadala ya hilo jambo kufanyika. Kwa mfano, nina shida shilingi 10,000 na mayai ndani. Nikienda mbele za Mungu, Baba, naomba unipe 10,000, wakati na mayai ndani ambayo nimeyaweka kwa ajili ya biashara, Mungu atalipa 10,000 kwa sababu una mbadala wa kukamilisha jambo ambalo namuita Mungu afanye. Unaelewa? Unaumwa tumbo, mazingira uliopo hayana dawa, au hata kama dawa ipo, wewe imani yako haiko kwenye dawa, ushatoka huko. Na Mungu anajua ushatoka kwenye dawa, huamini dawa. Ukimwita Mungu, naomba uniponye maumivu ya tumbo, Mungu anakuponya hata kama dawa zipo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuanzia ndani huku ndani ameshaona kwamba wewe huamini dawa hata kama zipo. Lakini unaumwa na tumbo ila kuna dawa na unaziamini. Na kuna nikisema kuziamini simaanishi kwamba kuamini kama zinaponya waziponya, simaanishi hicho. Nikisema na unaziamini namaanisha kwamba kuna mtu akiumwa cha kwanza anachokimbilia ni dawa. Kwa hiyo yeye anaamini dawa kwanza kabla ya Mungu. Dawa zikidunda ndo anarudi kwa Mungu. Na kuna mtu ambaye yeye dawa ni cha pili, sio cha kwanza. Anaenda kwanza kwa Mungu we. Akiona kwa Mungu imeshindikana ndo anasema imani yangu ndogo, anaendea dawa. Sasa naomba uelewe, imani yako haijalishi ni kubwa kiasi gani, kama ina mbadala wake, Mungu hatafanya jambo lolote. Mungu anafanya jambo pale ambapo akikuangalia wewe haoni mbadala wewe kukamilisha hilo jambo ambalo unamuita afanye. Kwa hiyo ukiwa unamuomba Mungu jambo, jiulize, sina mbadala wa kukamilisha kitu ambacho namuomba Mungu. Kama una mbadala wake, Mungu atafanya. Na ndio maana kuna maombi mengi umeomba Mungu hajafanya. Kwa sababu Mungu anaona kuna nini? Kuna mbadala. Kuna namna unaweza kufanya na ukafanikiwa kwenye hilo. Hiki kitu Mungu amenifundisha asubuhi ya leo kwamba wakati mwingine sio kwamba sisikii maombi, lakini najua kabisa kwamba hivi vitu viko ndani ya uwezo wenu, na ndio maana sifanyi. Mungu akiwa anafanya kila ombi tunaloliomba, yaani kama Mungu atafanya kila ombi tunaloliomba, hakutakuwa na maisha. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu kwa mfano mimi niko hapa, kuna mtu anatamani anaomba huko awe ndo mtumishi wetu hapa. Kwa mimi nimekuja hapa hivi, nimejiandaa vizuri nije kufundisha. Na sasa nakutambulishia somo leo, tutajifunza zijue sifa za watumishi wa uongo. Kuna mtu muda huo ombi lake linajibiwa la kuwa mtumishi. Kwa Mungu anamwambiaje kuanzia leo ni mtumishi, nenda madhabahuni. Kwa anakuja anachukua mic, mimi naondoka. Wakati anafundisha hapa, kuna mwingine alishamwambia Mungu, Mungu mimi simpendi fulani awe kiongozi wangu. Mungu anajibu kila maombi. Kwa wakati huo hapo anataka kutufundisha, kuna mtu anajibiwa ombi lake kwamba kwa jinsi ninavyomuona fulani ana kiburi, mimi hata nifaa, sitamuelewa. Naye anajibiwa hapo hapo, unashangaa unaambiwa ondoka, kuna watu hawakukubali. Maisha yangekuwaje? Yangewezekana? Kwa hiyo Mungu hajibu kila maombi. Mungu anajibu maombi ambayo ni hoja mbele zake. Sasa inaweza ikawa hoja kwako, lakini kwa Mungu isiwe hoja. Yaani hoja kwako sio hoja kwa Mungu. Point kwako sio point kwa Mungu. Na ndio maana kuna vitu hujaomba unajibiwa, na kuna vitu unaomba hujibiwi. Kuna vingine unapewa bila hata kuomba, kwa sababu kwa Mungu ni hoja. Kwa nataka kufahamu hiki kitu kwamba Mungu hatafanya jambo lolote ambalo unamuomba wewe, hata kama una imani kubwa kiasi gani, kama akikutazama anaona kuna nini? Mbadala. Yaani una uwezo wa kufanya hilo jambo. Na hii sio sawa na ile amelaaniwa amtegemee mwanadamu. Hii maana yake ni kwamba kwenye akili zako wewe huna uwezo wa kulitatua hili jambo. Yaani umeshindwa. Na akili nilizokupa kabisa umeshindwa kulitatua hili jambo. Huna namna ya kufanya kabisa, huna. Mpaka mimi mbinguni niagize malaika roho wa Mungu aje afanye. Huna namna yoyote. Mungu akiangalia una namna yoyote anakupa. Ndio maana angalia waliokuwa tasa walienda kwanza, walikaa kawaida kama wanadamu wengine, wakaolewa, wakakutana na waume zao, hawakupata ujauzito. Maana yake njia ya kawaida imegoma. Kama njia ya kawaida imegoma, mbadala ni nini? Hospitalini, si ndio? Anaenda hospitalini, anapimwa, anaambiwa huna kizazi au una matatizo ya uzazi na kila kitu. Kwa anajua aha, kumbe kwa kawaida imegoma.
Hospitali imegoma, naenda wapi? Anaenda, wengine wanaenda kwa waganga, wale ambao hawaamini Mungu wanaenda kwa waganga. Ikishindikana kwa waganga wanarudi kwa Mungu. Ambao hawaamini waganga wanaenda kwa nani? Kwa Mungu moja kwa moja. Anamwambiaje Mungu? Mungu, kikawaida nitakiwa niwe na mtoto kama watu wengine wote, sijapata mtoto. Nikaenda hospitalini, pia nikachekiwa, nikaambiwa na matatizo. Kwa hiyo nimejaribu dawa zao, sijapona. Sasa mimi nataka mtoto, nakuja kwako nipe mtoto. Mungu anaangalia, hamna alternative yoyote. Akiangalia hospitalini kweli imeshindikana, huna namna nyingine yoyote, Mungu anakupa mtoto. Na Mungu, mtu yoyote anayemwomba Mungu mtoto, kama kweli ulikuwa umefungwa au kama kweli ulikuwa una uwezo wa kuzaa, Mungu hakupi mtoto wa kike. Yaani ukiona mtu yoyote ameomba Mungu apate mtoto afu hakupata, akaenda kwa waganga, akaenda hospitalini, akaenda wapi kuomba mtoto na hakupewa, kama kweli alikuwa ni tasa kweli, sio tu kwamba labda mwanaume mbegu zake zilikuwa haziko imara au sijui ilikuwaje kwaje, kama kweli kabisa alikuwa tasa, kibinadamu asingeweza kupata mtoto, Mungu akiamua kumpa mtoto, anampa mtoto wa kiume. Unajua kwa sababu gani? Mtoto wa kiume anakupa ukoo, mtoto wa kike anaenda kutengeneza ukoo mwingine. Kwa Mungu anakupa ukoo. Ndio maana kwenye Biblia watu wote walioomba watoto hamna hata mmoja aliyepewa mtoto wa kike. Wote, fuatilia Biblia nzima, hakuna mtu aliyeenda mbele za Mungu kuomba mtoto akapewa wa kike. Kwa sababu nikipewa wa kike ataolewa na binti yake na kijana wake na Diana mfano. Akishaolewa na mtoto tena, yule mtu anakuwa ni wa ukoo ule, mimi nabaki sina mtoto. Lakini nikipewa kiume anakuwa ni wa kwangu, akioa ananitengenezea ukoo kwangu. Kwa hiyo inaonekana Dennis alikuwa tasa, lakini Mungu akampa mtoto, na hatimaye huu ni uzao wa yule mtoto ambaye Mungu alimpa Dennis. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama una mtoto wa kiume au wa kike katika hali tu ya kawaida, sio kama Mungu hawatambui hao, Mungu anawatambua. Ila kama ilishindikana kumpata mtoto katika njia ya kawaida na ukajaribu hospitalini ikashindikana, lakini ukaenda kwenye maombi ukaombewa, kama kweli ulikuwa tasa, kama kweli ulikuwa tasa, hupewi wa kike, unapewa wa kiume. Kwa nini? Ili Mungu anakupa nini? Uzao, ukoo, familia. Ibrahim na Sara walikuwa wana mtoto. Walipoomba mtoto walipewa mtoto gani? Isaka. Isaka akazaa watoto wangapi? Akamzaa nani na nani? Esau na Yakobo, si ndio? Alikuwa hapati mtoto kwa mwanamke wake mmoja hivi. Alimuombea akapata mtoto. Alipata mtoto wa kike? Wa kiume. Kwa nini? Ukoo. Hana alikuwa hana mtoto. Hana akaomba mtoto mbele za Bwana, akapewa mtoto gani? Samueli. Samueli naye akazaa watoto kwa sababu yeye alitoka kwa Bwana, naye hakuzaa wa kike, naye alizaa wa kiume. Kwa nini? Ukoo unaendelea. Imani yako ikijengwa kwenye kitu fulani, kuna siku itakufelisha. Bado sijaanza kufundisha hivi, ni vitu tunakupa ambavyo Mungu alikuwa anafundisha asubuhi asubuhi hapa. Imani yako ikijengwa kwenye kitu fulani, kuna siku itakufelisha. Mfano, unaamini Mungu atakupa kwa sababu unaomba sana. Siku ukiwa hauombi hautapokea, kwa sababu imani yako ilikuwa kwenye nini? Kwenye maombi. Kwa hiyo siku kibanwa kwenye kona ambayo huwezi kuomba, maana yake vitu vitagoma. Kwa nini? Imani yako ilikuwa kwenye maombi. Sasa kwa sababu umeacha kuomba, vitu havitatokea. Mtu wa Mungu, imani yako ikijengwa kwenye kitu fulani, siku hicho kitu ambacho umejenga imani yako kikiwa hakipo, ndio mwisho wa kupokea majibu yako, si ndio? Kwa hiyo kama imani yako umejenga kwenye neno la Mungu, neno la Mungu linasema Bwana atakutendea. Siku neno la Mungu umelisahau, omba na wewe, hamna kitakachotokea, kwa sababu imani yako ipo kwenye kitu fulani. Kwa hiyo ukitaka kupokea vitu bila mkwamo, usiweke imani yako kwenye kitu. Usiweke imani yako kwenye kitu, weka imani yako kwa Bwana. Ukiweka imani yako kwa Bwana, Bwana hatakuacha hata ukiwa kwenye ugonjwa. Umesahau neno la Mungu kabisa, hujasoma Biblia muda mrefu, Bwana ameondoka, Bwana si yupo. Namwamini Bwana katika hali hii, Bwana atanitoa. Namwamini Bwana katika hali hii, Bwana atanitoa. Kwa hiyo ukijenga imani katika vitu, siku vitu vikiwa havipo, ndio mwisho wa imani yako kufanya kazi. Na ndio maana kuna watu wanasoma Biblia, wanajua vifungu vya Biblia, mpe mgonjwa hawezi kumponya. Kwa sababu gani? Imani yake ipo kwenye kitabu. Ukifundishwa hivi, muamini Mungu atatenda. Tumia neno lake kukupa miujiza. Neno la Mungu linakupa miujiza, sio hilo ulilolisoma, kwa sababu hili sio la kwako. Hili la wenzako ambao waliandikiwa. Ndio maana hata ukifa bado litaendelea kubaki. Kwa hiyo neno la Mungu linakupa miujiza, sio hili. Tunawadanganya watu wengi sana, na watumishi wa Mungu wengi, Mungu awasaidie. Anawaaminisha watu kwenye neno la Mungu hili, Biblia. Lakini yeye akitaka muujiza haendi kwenye neno, anawaendea watu. Si ndio?
Kinachotoa matokeo sio neno hili la kwenye Biblia. Hili ni neno ambalo wameambiwa wenzako. Wewe unasoma historia ambazo wenzako waliambiwa na watu. Neno litakalopa matokeo wewe ni lile la kwako wewe ulisikia kwa Mungu, la kwako. Wewe umesikia nini kutoka kwa Mungu wewe? Kwa sababu haya yaliyoandikwa hapa ni ya wenzako walioyasikia kutoka kwa Mungu. Kwa wenzako walisikia haya kwa Mungu yakawapa matokeo. Je, wewe umesikia nini kutoka kwa Mungu? Kwa sababu ulichokisikia wewe kutoka kwa Mungu ndicho ambacho kisimama nacho kitakuletea nini? Matokeo. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, mimi ni Mungu nikuponyaye na magonjwa yako yote. Nani ameambiwa? Kama aliambiwa Isaka, kama aliambiwa James, kama aliambiwa Yohana. Yohana yeye akimwambia Mungu uliniambia wewe ndiwe Mungu niponyaye na magonjwa yangu yote. Mungu anamponya kwa sababu ni kweli alifanyaje? Alimwambia. Wewe ukienda, Bwana uliniambia wewe ni Mungu niponyaye na magonjwa yangu yote. Mungu anakuuliza nimekuambia lini? Saa ngapi? Wapi? Sio kila neno kwenye Biblia la kwako, la wenzako ambao walikuwepo kabla wewe haupo. Ni historia zimeandikwa. Kwa hiyo ukibaki na hilo pekee likupa matokeo utakwama. Utakwama. Kwa hiyo kama una hekima inabidi uende mbele za Mungu. Umwambie Mungu, hali yangu hii hapa, unasema nini? Kwenye hali yangu inayopitia unasema nini? Kwenye hali yangu ya uchumi mbaya, Mungu unasema nini? Kwenye mapito yangu haya kuumwa magonjwa yasiyoisha, Mungu unasema nini? Fulani ulimwambia utamponya, ukamponya. Fulani ulimwambia utamwezesha, ulimwezesha. Fulani ulimwambia utamuokoa, ukamuokoa. Bwana, na mimi kwenye hali yangu hii unasema nini? Na ndio kile ambacho nasikia huku ndani, Roho wa Mungu akikwambiaje? Sitakuacha. Kwa hiyo ukibaki neno sitakuacha, umesikia kutoka kwenye Biblia? Hapana. Umesikia kutoka wapi? Kwa Roho wa Mungu amekwambia wewe sitakuacha. Kwa hiyo Bwana ulisema hautaniacha. Bwana ulisema hautaniacha. Ni kweli alisema. Mungu uliangalia neno lake apate kulitimiza. Mungu haangalii machozi yako afanye kitu. Nai. No. Mungu haangalii vilio ili afanye kitu. No. Mungu haangalii umaskini wako ili afanye kitu. No. Mungu anaangalia neno lake. Kwenye huo umaskini wako alikuambia nini? Amen. Kwenye usingo uliokuwa nao Mungu umemwambia ndio, Bwana niko hivi, ni muda wangu natamani lakini sina namna sasa, nifanyaje Bwana? Mungu anakuambia nitakupa wa kwako kufanana naye. Sasa hiyo sauti unasikia huku ndani, sio kwenye Biblia. Unasikia wapi? Na ndio maana Mungu akikwambia hivi, kwenye huu mkwamo wako na kuokoa, hata wakija watu wakikwambia hivi umeisha wewe, utayumba? Kwa nini? Amekwambia Mungu nitakuokoa. Amen. Amen. Jamani, zile ameni zimeishia wapi? Kwa hiyo ujue hiki kitu kwamba kama kwenye hali yako unayopitia hakuna sauti ya Mungu, hata kama utaomba kiasi gani, kuna majibu? Kwa nini hakuna majibu? Kwa sababu hakuna sauti ya Mungu kwenye hicho ambacho umemuomba. Kwa hiyo kumbe kwenye hali unayopitia unatakiwa uombe nini? Sauti ya Mungu. Mungu anasema ni kwenye hiyo hali. Amen. Amen. Biblia ni mbaya. Biblia ni mbaya kuitumia. Tunapaswa tusitumie? Hapana. Tunapaswa kuitumia. Tunaitumia Biblia. Kwa nini tuitumie Biblia? Tunaitumia Biblia kutuambia wenzetu kwenye mikwamo yao Mungu aliwafanyiaga nini. Wenzetu walipokwama waliombaje, Mungu akawatendea. Ukisoma Biblia ukijua, aha, Hana hakuwaga na mtoto. Hana alienda kwa mganga? Hapana. Hana alifanyaje? Hana aliomba. Kwa kama Hana aliomba, na mimi wa leo ambaye naishi kwenye kizazi hiki, Hana alipokuwa hana mtoto alilia? Ndiyo alilia. Alilia akiwa wapi? Kwa majirani. Alilia akiwa wapi? Hekaluni. Kwa na mimi kwenye kizazi changu niende wapi? Hekaluni. Ukiwa hekaluni ndiko utakapoambiwa Mungu anasema nini. Kwa sababu Hana aliambiwa tayari Mungu amesikia maombi yako akiwa wapi? Hekaluni. Shida yetu ni kwamba tunasoma Biblia, alafu wewe tunaamini ulichoambiwa kwenye Biblia ni cha kwako, unaruka nacho. Bwana umesema hautaniacha wala hautaniaibisha. Alikwambia wewe. Aliyeambiwa na Bwana ndiye ambaye hilo neno litatimia kwake. Wewe ambaye hujaambiwa, hata uombe mpaka asubuhi hautapokea chochote. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno aliloambiwa Yeremia na Mungu ni kwa ajili ya nani? Ya Yeremia. Wewe ukilichukua, Bwana ulisema, Bwana uliniambia. Alikwambia saa ngapi? Nataka uwe mtu ambaye una uwezo wa kuongea na Mungu, Mungu akakujibu, sio kwa sababu unaomba kama Biblia inavyosema, kwa sababu kuna ahadi yake amekuahidi wewe. Tunasafiri wote, tunaingia kwenye basi wote pap. Mimi nikiwa nyumbani nimemwambia Mungu, Baba, Ninayo kazi yako mbele yangu, siwezi kuondoka nikaiacha. Naomba unilinde safarini nifike salama. Amen. Ukasikia sauti kuna ikikwambia hivi, nitakulinda utafika salama. Ajali ikitokea huna haja ya kuwa na nini? Na wasiwasi wala hofu. Kwa nini? Kuna sauti huku ndani ilikwambiaje? Nitakulinda utafika salama. Kwa wenzako na paniki, jamani, dereva utatuua sisi tunavyotegemewa. Wewe huko Kwa hiyo ni dharau, sio dharau. Kuna kitu nakijua ambacho Mungu amekuambia wewe kwamba jamani, mimi Mungu alishaagana kwamba kwa nini je kusema hivi, nina agano na Mungu. Yesu yanifanya niweje. Haya, wewe sasa huna siri na Yesu, huko hapa. Bwana, nina siri nawe Yesu, nifanye na jasiri. Haya, siri gani? Siri gani? Kwa sababu kuna watu wanaimba nina siri nawe Yesu yanifanya niwe jasiri. Ehe. Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikirukaruka hasana yame. Nini namfanya aburudike? Nini namfanya arukeruke akiimba hosana haya? Nini namfanya? Ni siri. Aliyeimba na siri ni yeye. Sema ni yeye. Wewe ukiimba hiyo siri unaijiimbia wewe. Hiyo siri wewe huna. Kwa hiyo wakati mwenzako anasema nikiruka ruka, nikiimba imba haleluya, yeye ndo anajua hiyo siri na Yesu wake. Haya, nina siri nawe Yesu yanifanya niwe jasiri, kwa amani nayo dhiki yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikiruka ruka nikihosana. Nini namfanya arukeruke na kuimba? Ni hiyo siri. Haya, dada umeimba vizuri sana, sauti inapendeza, mic imekaa vizuri. Tuambie hiyo siri yako. Unayo? Siri yako unaijua?
Mimi sijui ya kwake, lakini kama na mimi nikiimba ina maana na mimi nina siri yangu.
Sasa ndio nauliza, unayo ya kwako sasa? Yaani kama hauna, ukiingia kwenye tabu, baada ya kuimba kama raha, unaimba kujiliwaza. Nina siri nawe Yesu, najifanya niwe jasiri. Jasiri unalia. Jasiri unalia. Kwa amani nayo ziki yanifanya niwe jasiri. Yaani Shabani umeniacha nikirukaruka. Mambo yanaenda hivi. Shabani ameondoka, anajua siri yake. Bwana alimwambiaje? Nitakupa mtu ambaye atakuwa ni gumzo. Kwa hiyo Shabani akiondoka anasemaje? Nina siri nawe Yesu. Manake Shabani sio yeye. Nyewe muelewe watu wa Mungu, sijui mpo wapi. Kwa hiyo vitu vibaya vikitokea kwenye maisha yako, vitu vibaya havitakiwi kuondoa furaha yako kama unayo siri. Ambayo siri ni nini? Sauti ya Mungu kwako ni ipi? Amen. Kwenye pito lako Mungu amekuambia nini? Kilichokuwa kinamfanya Ayubu kwenye pito lake asiyumbeyumbe sio kwa sababu alikuwa na ahadi ya kuponywa baadaye. Hapana. Hapana, hakuwa na ahadi ya kuponywa baadaye. Lakini kilichokuwa kinampa ujasiri ni kwamba anayo historia huku nyuma kwamba aliwahi kuniokoa kwenye hili, kwenye hili, kwenye hili, kwenye hili, kwenye hili, na hata kwenye hili ataniokoa. Kama angeniacha kwenye lile na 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 hili, ningekuwa na wasiwasi. Lakini kwenye hili alinitoa, kwenye hili akanitoa, kwenye hili akanitoa, kwenye hili na hata na hili ninayo imani atanitoa. Sasa unaona, amefanya hili, amefanya lile. Manake kumbukumbu ya lile na hili inanipa kuamini katika lile. Alichokifanya pale na pale kinanipa ujasiri wa kuamini na kwenye hiki atafanya. Amen. Kwa hiyo ukiweka imani kwenye alichoambiwa Yeremia, kikifeli kwako utasemaje? Mungu hayuko fair. Kumbe kilikuwa cha nani? Cha Yeremia. Amen. Bwana, wewe ni Mungu mtoe mtu jani na kumketisha na wakuu. Hilo andiko lilikuwa la kwako. Kwani Mungu anayo tabia kutoa watu jani? Anayo tabia kutoa watu, lakini wale aliowaambia, aliowapa hiyo ahadi. Wewe hujapewa hiyo ahadi ya kutoa jani. Uko Bwana umesema utanitoa jani. Ni kweli nilisema, nilimwambia nani?
Kuna maombi mimi naomba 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 naomba. Nasema kwa maombi haya jambo limetiki. Kwa maombi haya na ujasiri jambo limetiki. Najiandaa kisaikolojia, naanza na mazingira kabisa. Nashangaa nimeingia kwenye tukio sasa. Nione ule muujiza za kichwa za ugoko za macho. Jamani Mungu, mbona unaniaibisha tena hapa? Nimekukimbilia ewe Bwana nisiaibike milele. Ni sawa umenikimbilia. Kwenye hili nilikwambia tuko pamoja? Nalikwambia tuko pamoja kwenye hili au ulijiendea wewe mwenyewe? Nitakufundisha njia utakayo, nitakuongoza, nitakushauri huku na jicho langu. Sasa wewe njia umejiendesha mwenyewe, hujamshirikisha Mungu. Umeanza biashara hujamuita Mungu. Hii ni biashara yangu, naweka saluni yangu hapa, hapa nje naweka M-Pesa, hapa naweka saluni. Bwana utanitetea, Bwana utanitendea, wateja watatoka mashariki magharibi. Safi. Safi. Kabla hujaanza ile biashara ulimuita Mungu kwamba Mungu, nina shilingi 50,000 hii hapa. Nataka nifanye biashara, nayo hii, nayo hii, nayo hii. Ipi ambayo Mungu atakuwa na mimi? Utashangaa ni Mungu atakusemesha tu. Kuna mmoja atagonga huku ndani ku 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 ku. Yaani ukitembea unaona, ukitembea unaona, unashangaa tu yes. Yes, mimi naenda hapo. Mimi nikiwa Ulaya niliomba vyuo vitatu. Niliomba Mzumbe, niliomba SUA, niliomba na Jordan. Lakini nilikuwa najiona, nilikuwa sijawahi kufika SUA. Lakini nilikuwa najiona niko SUA na sijawahi kufika. Nilikuwa najiona niko SUA. Yaani hata kama nikitembea hivi najiona niko SUA. Majibu yamekuja, nimechaguliwa Mzumbe, nimechaguliwa na Jordan. Lakini kwa sababu tayari huko ndani nilikuwa najiona wapi? SUA. Sikuenda Mzumbe wala sikuenda Jordan. Nilienda SUA ambako nilikuwa nafanyaje? Napaona, najiona mimi mwenyewe niko pale. Biashara unamuomba Mungu akusaidie hiyo biashara ili ujue kama atakuwa na wewe. Yaani unazo idea nyingi, lakini kuna moja itakuwa inakuja kila saa, hiyo tu, afu nakuwa na amani nayo. Maana yake hiyo ni Mungu anakuambiaje? Kwenye hii tuko pamoja. Ukiifanya ukikwama, ukimwendea anakushauri cha kufanya. Lakini nimeona shoga yangu pale ameweka kibanda cha nanilia anauza cha nyanya chungu, anauza. Acha mimi niweke cha kwangu cha nyanya chungu. Haya, weka nyanya chungu sitauzea hapo. Wateja hamna, wapo. Ila wewe uliingia na nani kwenye biashara nyanya chungu? Uliingia mwenyewe. Amen. Kwa hiyo tukitaka kufanikiwa kwenye maisha, tusienende kichwa kichwa. Twende kwa muongozo wa ile sauti. Kwa lugha nyepesi ni kwamba unajua kuna watu, kuna vitu nikiongea hapa muelewe. Biblia haina majibu. Biblia haina majibu yetu kabisa. Soma Biblia nenda kalale. Soma Biblia omba. Haina majibu. Haina majibu. Kwa sababu Biblia ni nini? Biblia ni historia za wenzetu walivyotembea na Mungu kwenye kizazi chao. Ni historia tu. Ndio maana hii Biblia unaweza ukawa nayo. Kuna watu wakiumwa wanaweka kichwani hivi. Anaamini atapona. Kwa mwingine anaweka chini ya mto, analalia, anaamini yuko salama. Jamani, maandishi. Pepo na lilipuki hapo, weka Biblia hapo. Pepo ambayo inataka kukutia moyo itafanya utasemaje? Wow, neno la Mungu linachoma hili. Hamna neno la Mungu choma. Neno la Mungu linachoma likiwa ndani ya mtu, sio kwenye maandishi. Amen. Yaani kwa mfano nikisema hivi, hapa kwa mfano hapa pameandikwa uzinzi ni dhambi. Imebaki hapo. Mimi niko huko. Mtu akinisomea kule uzinzi ni dhambi, ikiniingia huku ndani ndio inanichoma. Lakini ikibaki hapo kwenye Biblia hainichomi. Si ndio? Hainichomi. Kwa neno la Mungu kama neno la Mungu lenye msaada ni lile ambalo limeingia ndani mwako na likapigwa muhuri au likathibitishwa na Mungu kwamba kwenye hili nitakuwa na wewe. Kwa mfano issue ya uponyaji. Issue ya uponyaji ni ya watu wote. Amesema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi tumepona wote. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anaumwa akimwendea Yesu, naomba uniponye, anaponywa kwa sababu ni kweli neno lake linasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haya sasa. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia alikuwa na mwanae mmoja alifariki. Elia akaenda juu ya yule mtoto akalala. Kichwa kichwa, pua pua, macho macho, mdomo mdomo. Akalala juu yake. Alafu yule mtoto akafanyaje? Akafufuka. Haya, wewe chukua mtoto wako aliyefariki na wewe au ndugu yako. Na wewe lala juu yake, mdomo mdomo, pua pua. Tuone kama atafufuka. Hawezi kufufuka kwa sababu gani? Ilikuwa ni ufunuo wa Elia kwa mtoto. Je, haijaandikwa kwenye Biblia? Imeandikwa. Si ndio? Lakini imeandikwa ili uambiwe hivi, kuna namna Mungu anaweza kukusemesha wewe namna ya kutatua jambo lako. Kuna namna. Kwa cha kufanya ni nini? Baba, kuna mtu huyu hapa hayuko hai. Nataka nimsaidie, nataka afufuke huyu mtu. Nifanyeje? Unashangaa wanakuambia jambo moja, tumvalishe viatu.
Hivyo tu, vya kwako ulivyovaa. Kwa unavaa vitu vyako unamvalisha mtu ashaka tu kaka, uzima hapo umerejea. Wakati mtumishi mwingine angeenda pale, Baba katika jina la Yesu, rokoto rokoto, rapa rapa rapa, eke atutututu, shota baba. Lele. Mwenzako amechukua tu kiatu amemvalisha, amesema fulani nyanyuka, tukanyanyuka. Hey jamaa, na upako sio upako. Ni nini? Sauti ya Mungu au ufunuo wa Mungu kwenye hilo tatizo lake. Kwa kila tatizo lina majibu yake kutoka kwa Mungu. Alivyomuombea Diana mgonjwa wake akapona, nikikopi nitayumba. Lakini kuna namna yangu na mimi nikimwomba Mungu atanipa cha kufanya, na nikifanya nimetoboa.